Naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Polisi Fortunatus Musilim, Kamanda wa Polisi Mkoa wa Morogoro. Kama ambavyo imekuwa ni kawaida yetu kupeana taarifa mbalimbali za matukio, lakini vile vile kupeana elimu kuhusiana na masuala mbalimbali ya kijamii. Niseme tu kwamba Jeshi la Polisi Mkoa wa Morogoro tumeendelea na doria, misako pamoja na operation katika kuhakikisha kwamba tunadhibiti uhalifu katika mkoa wetu wa Morogoro. Tukio jingine ni tukio lililotokea tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka huu wa 2022 majira ya saa 12 jioni katika kitongoji cha Kibevengongoro. Hii ni kata ya Bwakila chini, ni wilaya na mkoa wetu wa Morogoro, ambapo Levina Leo huyu mwenye umri wa miaka 11 ni mwanafunzi wa darasa la 4 shule ya msingi Bwakila chini. Wakati wa jioni alitoka nyumbani kwao kwenda mtoni kuchota maji, na akiwa njiani akienda kuchota maji alikutana na mtu ambaye alimfahamu kwa sura, na mtu huyo alimbeba binti huyo na kumpeleka shambani kwake na kwenda kumfanyia kitendo kibaya cha kumbaka, huku akimtishia kuwa akipiga kelele basi angemuua. Baada ya tukio hilo, mbakaji huyo alikimbia na ndipo Levina Leo aliondoka kwenda nyumbani akiwa amejeruhiwa vikali sehemu za siri. Taarifa ilitolewa kwa kiongozi wa kitongoji na kupelekwa kituo cha afya Dutumi kwa ajili ya uchunguzi na matibabu zaidi. Lakini kutokana na majeraha kuwa makubwa aliyoyapata, tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka wa 2022 alihamishiwa hospitali ya rufaa Morogoro kwa ajili ya matibabu zaidi. Polisi tulianza kufuatilia, tulianza upelelezi na kuweza kuwakamata watuhumiwa wawili ambao kwanza ni Rutonja Charles, huyu ana miaka 27, huyu ni Msukuma, ni mkulima na pia ni mfugaji, huyu ni mkazi wa Bwakila chini. Tulimkamata pia Frank Kipara, huyu ana miaka 27, ni Mmang'ati, ni mfugaji na ni mkazi wa Kisarawe mkoani Pwani. Lakini kwa bahati mbaya mnamo tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka wa 2022 majira ya saa 8 usiku Levina Leo akiendelea na matibabu alifariki dunia. Watuhumiwa hawa tunaendelea nao, tunawashikilia na tunaendelea na upelelezi. Ukikamilika basi tutawafikisha mahakamani kuhusiana na tukio hili.